Sema amina kubwa.
Amen.
Ninawapenda sana.
Amina.
Amina.
Amen.
Ya, unajua Mungu anapokupa watoto anakubariki.
Ya sana.
Ya, haijalishi ni jinsia gani.
Ndiyo.
Haijalishi ni jinsia gani. Sisi familia yetu tuko watu 9. Tumezaliwa 9.
9.
Unaona wachungaji wanazaa. Babangu ni mchungaji. Tuko 9 na mimi ni wa 8.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na mimi ni wa 8.
Ndiyo.
Kwa hiyo baba alikuwa anatafuta watoto wa kiume, lakini alibahatika kupata watoto wa kiume watatu tu na 6 wa kike.
Amina.
Na ukiangalia vizuri, walioinuka wa kwanza ni watoto wa kike.
Yes.
Kama mama leo hii anapanda ndege, anatembelea ndege kama daladala, ni kwa sababu ya watoto wa kike.
Amina.
Sisi bado tunahangaika, tunatafuta maisha wa kiume.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Na wale ambao ni wa kike leo hii ndio ambao wanaotusaidia hata sisi.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Yes, nikilia tu dada, kuna mzigo unaanguka. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapokupa jinsia moja, usilie.
Amen. Yes.
Usilie.
Hakika.
Wala usiseme kwa nini Mungu amenipa. Sikia nikwambie, akili zako sio akili za Mungu.
Yes.
Labda Mungu anaona kwamba huyo kijana atakuja atakuwa kibaka, au huyo binti atakuja atakuwa sijui kitu kahaba fulani, atakuumiza moyo na utakufa kabla wakati wako.
Ndio. Baba. Yes. Hakika.
Kwa hiyo Mungu anakupa wa kiume ili wakujengee mapema. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapokupa watoto jinsia fulani, shukuru sana.
Amen. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana awabariki.
Amina.
Ninaomba mtumishi wa Mungu, hebu mpe mic asalimie taifa la Bwana. Naomba mpe mic.
Yes.
Amina. Yaani mama ni shortcut yani. Nawapenda, anamaliza.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amen.
Amen. Chuo chetu Funguka Umiliki hapo kwa